Yes, karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wetu kila siku kuhakikisha unapata habari zote ambazo zinafanya vizuri sana kwenye social media, mitandao yote ya kijamii bana. Mapya yaibuka baada ya star wa muziki Harmonize kumtangaza mpenzi wake mpya mrembo kutoka kule Rwanda, Yolo The Queen. Msanii wa muziki wa Bongo Flava H Baba amejitokeza na kudai kuwa star huyu amemwibia mpenzi wake. Yaani H Baba ameibiwa mpenzi na Konde Gang, Konde Gang, Harmonize mkubwa Harmonize. Inaonekana H Baba alikuwa anamjua mpenzi wake mpya wa Harmonize kitambo huko takriban miaka 4 iliyopita bwana. Sababu amekuwa ni mengi sana kwenye social media, mitandao yote ya kijamii. Nikaamua niweze kudondoshea takwimu au nini ambacho kinaendelea kwenye social media kati ya H Baba na Harmonize. Vita imetokea nini? Imeonekana kama vile wanagombania huyu mwanamke ambaye sasa hivi ana trend sana kwenye social media, mitandao yote ya kijamii. Harmonize ni moja kati ya watu ambao alikuwa single kwa muda mrefu kama jinsi anavyosema yeye, lakini jana hivi mida ya jioni alituibukia kuwa sasa hivi yuko kwenye mahusiano, na baada ya kuwa kwenye mahusiano akaja akasema kuwa sasa hivi anakaribia kununua kule mjengo wake kule Rwanda na kuhamia huko kwa sababu awe na ukaribu na mpenzi wake uweze kuwa wanaenjoy na kula bata vitu kama hivyo. Lakini pia kuishia hapo, Harmonize alikuja kutuambia kuwa, alikuja kutusanua kuwa huyo mtoto bwana kutoka Rwanda, yeye siku hizi anapendelea wanawake ambao wamejaliwa, yani nikizungumza wamejaliwa nadhani umeshanielewa. Lakini pia Harmonize alikuja kutusanua vitu vingi sana kuhusiana na hichi kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye social media kwa yeye sasa hivi yuko na mtu kwenye mahusiano. Lakini pia inaonekana H Baba alikuwa amekaa kimya sana, anamwangalia Harmonize, anampimia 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 mweka kwenye upande gani, kwa sababu mambo yamekuja kuwa mengi sana kwenye social media baada ya kuwa Harmonize amemtangaza mpenzi wake na H Baba anakuja kudai kuwa ameibiwa mpenzi na Harmonize. Sasa bwana, mimi nikaona sio mbaya sana niweze kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wa H Baba niweze kujua ameandika nini baada ya kuwa amesema hii kauli na nini ambacho amekitumia ni udhibitisho gani alioweza kufanya ili tuweze kumwamini sisi mashabiki zake kuwa kweli ameibiwa mpenzi na Harmonize. Sasa hii ni vita kubwa sana kwa sababu unavyojua vita H Baba na Harmonize imekuwa ni kwa muda mrefu sana, kwa sababu tangu atoe ile nyimbo ya Attitude, moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana, lakini pia inaonekana H Baba alikuwa analalamika kama hajapata chochote ambacho alikuwa anastahili kukipata. Sasa bana, ni mimi nikaona sio mbaya sana niweze kukusogezea ujumbe alioandika H Baba kwenye ukurasa wake wa Instagram. H Baba ameandika hivi: Siongei tena Chadundo, acha kuchukua mashemeji zako. Unajua kabisa usingizi wa nani huu. Nikiongea mimi mkorofi, unanitafuta sana. Hata Biliana alikuwa ni demu wa 7 wa DJ7, maskini ya Mungu. Ulichomfanyia 7 Mungu ndiye anayejua. Wewe ni bingwa wa kutembea na mashemeji zako. Waswahili wanaita mizoga. Endelea kunitafuta. Nimekuonya sana Chadundo, hujasikia. Ukisema umemtongoza miaka 4 ni uongo. Kipindi imetoka Attitude, unamfuata DM unamuita shemeji, baada ukajitupa mazima ukatolewa mbavuni, ukaongeza nguvu kupitia Blues Melody Zanzibar Juice, ila nawapa pole, hawakujui mzee wa hard fake. Akaendelea kuandika hivi: kitakachokukuta au utarudia eti tumenunua nyumba Rwanda, we mwenyewe umepanga, acha kumdanganya shemeji yako, we toa video yako uliyofanya Zenji, ukimaliza nitampa maagizo akunyoshe zaidi ya Kajala. Ukishindwa kuwapa mitaji dada zako wadogo wanahangaika kuto kujitapa tapa hadi feki itakuponza Chadundo. Acha nimpe maagizo mapya mama la mama, wewe si mzee wa mizigo nya Chadundo, tulia nikuonyeshe ukenge. Hii ni vita ya Mr Fake Fake na mimi maskini jeuri. Inaonekana vile kama vile H Baba akatangaza vita kwa Harmonize bana. Mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia ukurasa wao wa Instagram, maneno yamekuwa ni mengi sana, watu wamekuja kushuka vitu vingi sana kuhusiana na hivi. Hata ukiangalia comment waliokuja comment hapa ni watu wengi sana. Kwa hiyo H Baba amekuja kutangaza vita kabisa na Harmonize. Kama unavyojua bana, H Baba anaonekana kama vile ameibiwa mpenzi wake na Harmonize. Kama pia ulikuwa hujui, Brianna alikuwa ni demu wa DJ7, lakini pia Harmonize akaja akamnyang'anya DJ7 demu wake ambaye alienda kwa jina la Brianna. Kama unavyojua alikuja kukaa hapa Tanzania, alikuwa ni demu wa Harmonize. Mwisho wa siku aliondoka, na baada ya kuondoka tujui mpaka sasa hivi yuko wapi. Lakini pia imeonekana mwendelezo wa Harmonize kama jinsi H Baba anavyotoa hapa lawama kuwa Harmonize amekuwa na tabia za kuchukua wanawake wa watu, ameonekana kuwa anaibia watu wanawake, lakini pia watu wanakuambia bana, ukiona mjanja kapendo ujue mjinga kaacho. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, na wewe una ushauri wako vipi? Unaona kweli H Baba ameibiwa mpenzi na mkubwa Harmonize? Unaweza comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mwana Bina Update, najua una enjoy sana kuwa unapata habari zetu kila tunaweza kudondosha notification. Unaweza kufanya kitu kimoja, unaweza kusubscribe, comment na kushare kwa mtu wa kwanza kila tunaweza kudondosha notification.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex Comedian.
Handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.